Ikoje?
Mwenendo wa kesi ni tofauti sana na jinsi ambavyo inaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Unapofika mahakamani, kesi inatakiwa ziendeshwe kwa mfumo wa kufuata utaratibu wa kuleta mashahidi. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni 50-50 kwa sababu kuna mapungufu mengi upande wao na kuna strength. Yaani kuna vitu wanavyo vizuri lakini kuna mapungufu. Hakuna kesi ambayo haikosi mapungufu. Sasa hakimu ndo anafanyia kazi hayo mapungufu ambayo yapo na yale ambayo wameweza kuyajenga. Kwa hiyo ni kujenga hoja. Upande wa wanasheria sisi tunazidiana kwenye kujenga hoja. Jenga hoja vizuri unashinda kesi.
Upande wa washtakiwa ni wale wale wanne ama kuna nyongeza ya washtakiwa?
Walalamikiwa kwa mujibu wa mtiririko jinsi ulivyo ni kwamba walikuwa watu sita, lakini ambao wameweza kukamatwa ni watu wanne. Kwa hiyo tunaendelea na watu wanne, na kwa sababu mpelelezi hajaletwa, kwa hiyo tuiachie kwanza wao upande wa serikali, upande wa jamhuri walete. Watakapoleta mpelelezi ndio tutamuuliza hayo maswali.
Watu wa TLS leo wametoa tamko la kuomba kuungana na upande wa jamhuri kushiriki katika hii kesi. Hiyo kisheria imeruhusiwa?
Sheria inamruhusu mtu yoyote aweze kutafuta haki. Sisi chama cha mawakili ndo kazi yetu, ndio maana tunakuwa tumegawanyika. Kama ambavyo tukienda chuo kuna wengine wanaenda kufanya kazi kama mastetatoni, wengine wanakuwa mahakimu, wengine wanapata nafasi ya kuteuliwa kuwa majaji, wanasheria wakuu wa serikali. Ndio mgawanyiko. Kwa hiyo kesi moja si ajabu ukaona mmoja anatetea mtuhumiwa, ndo kazi yetu, kwa sababu mtuhumiwa hawezi kwenda kutafuta wakili kutoka nchi nyingine. Kwa kama TLS wao kwenye baraza wameamua kwamba wataungana na upande wa serikali, ni haki yao, lakini maamuzi hayo huwa yanatakiwa kupitia kwenye vikao, sio mtu mmoja atamke kwenye vikao. Kama kuna vikao vimeamua hivyo ni sawa, kama hakuna vikao sio sawa.
Umesema kwamba.